Mshindi katika tamasha la ama za kitaifa za utumbuizaji na muziki uliofanyika kule Mombasa una matumaini kwamba talanta yake itamfungulia milango ya kuwafurahisha mamilioni ya watu na kuhimiza watoto wenzake kufuata ndoto zao. Bilin Skola mwenye umri wa miaka 5 aliibuka mshindi katika kitengo cha ubeti wa pekee kwenye kategoria ya ECD. Naam, Ruth Sarmui anatupa maelezo ya kina.
Like a stick. Point, point, point. Two like a duck. Quack, quack, quack.
Ni shairi lililomfanya kuwa kidedea katika mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Mombasa, uweledi wake ukiwavutia wengi.
She was the winner in the whole country. So she was awarded 8 certificates and 3 trophies. One of the trophies was the winning solo verse in ECD in Kenya, the best solo verse in English in Kenya, the most creative solo verse in Kenya. We were so proud of her.
I want to be a teacher.
Ukariri wake ni kuhusu ndoto yake ya kuwa mwalimu anavyomwona mwalimu wake, ila ushawishi kutoka kwa wazazi wake wa kumtaka kuwa daktari kama wao unahatarisha maono yake. Bulin anatumbuiza jinsi kupitia usaidizi wa mwalimu wake wanawashawishi wazazi wake kumruhusu kufuata ndoto yake, na shairi hilo linaisha kwa furaha baada ya Bulin kufuzu na kuwa mwalimu.
Sa onen, niko juu, niko juu, niko up.
She used to love how the teacher teaches, so she could tell us to sit down with the dad to just listen to her teachers. And she could mimic exactly how the teachers are teaching. So it really amused us. At first we thought it was not very good for her to mimic the teachers.
Wazazi wake wanasema walikuza ndoto yake pindi ilipotambulika akiwa mchanga.
Young as 1 year, 1.5 years, she could start imitating anyone who comes in the house. Like if she watches television, anything the people are saying, she could do it.
Safari ya Bulin kabla ya ushindi wake nao ilikuwa ni ile ya kuchumia juani.
Actually, sometimes when she's sleeping, she starts talking about the poem. And if she insists, we let her speak the poem and we give her the listening ear, just as a family. So she loves really people watching her perform. She likes this crowd. When visitors come, she says, sit down, listen to me. I want to tell you the poem.
Licha ya ushindi wake, hata hivyo, matarajio yake ya kukariri na kutumbuiza katika ikulu pamoja na washindi wenza haikufua dafu, kwani alifungiwa nje.
I went Mombasa, I was very happy because they told me I go to State House.
She's still waiting to meet the president.
Juhudi za wazazi wake kufuatilia, hata hivyo, hazijafua dafu, ila mtumbuizaji huyu mchanga bado hajakufa moyo na anazidi kuwafurahisha wengi kutumia talanta yake.
We had already packed, she was ready to go. And then like 2 days we were told that people are traveling to Nairobi to go to State House, and we had not been invited. So
She's unaware that people went to State House. She's still waiting, and even if you ask her, she'll tell you that the day has not come. We are still going to State House. So we have just been encouraging her. If she says she wants to say the poem, we give her the opportunity.
Ruth Sarmui, NTV.